Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nataka nikwambie hivi kwamba kokote kule uliko una nyota yako, na nyota yako ndo kitabu halisi cha historia ya maisha yako. Sasa usipoweza kugundua mapema, ndo maana utashangaa unapoteza muda mwingi sana hapa duniani na haufanikiwi. Unashangaa kila wakati wewe ni mtu ambaye unateseka, kila wakati wewe ni mtu ambaye haufiki hatua ambayo Mungu anasema yes, huyu amebarikiwa, huyu amefanikiwa, huyu amestawi, huyu amefanya mambo makubwa hapa duniani. Watu wote ambao wamefanikiwa huwa kuna siri nyuma ya kila kitu kinachoendelea hapa duniani. Usione mtu yeyote kafanikiwa tu ukahisi amefanikiwa kirahisi, amepata utajiri kirahisi, amepata ushindi kirahisi, au amebadili hatua ya maisha yake kirahisi. Hapana. Kwa kila nyuma ya mafanikio ya mtu kuna siri. Ndio maana leo nataka nikupeleke kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, alafu hapo ndo utaweza kugundua kitu. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Unaona, nasi tumekuja kumsujudia. Na historia inaendelea pale kwamba walileta tunu, wakaleta dhahabu, wakaleta fedha, wakaleta uvumba, wakaleta manemane. Sasa hayo yote yalikuja ni kwa sababu gani? Nyota yake iling'aa. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba unapokuwa unamjua Yesu na kama ukianza kumwamini, lazima nyota yako itang'ara, maisha yako yatafanikiwa, utastawi na kuwa mtu mkuu. Watu wa dunia wale unaowaogopa, mamajusi, wasoma nyota, wanajimu, watakutajirisha. Unaona, hawa walitaka wachukue nyota yake, walitaka wamuunganishe, wamuibie nyota yake, lakini ile nyota ya Yesu ikawa na nguvu, ikawashinda kwa sababu alikuwa na nguvu ya kimungu. Kwa hiyo ikajikuta sasa nyota ya Yesu inakomba utajiri wao, inakomba mafanikio yao na inakomba kila kitu chao. Kwa hiyo ndio maana usipokuwa makini ukamjua Mungu, yani utatumika kirahisi. Eti let's say unachukua kwa mganga anakuambia tunasafisha nyota. Unapoenda kusafisha nyota ndio umeenda kuibiwa nyota. Unapopambana kwamba niende kwa mchawi fulani au niende kwa mtaalamu fulani, eti nyota yangu sijui nini siolewi, naenda kusafisha nyota yangu, jua hapo ndo unapoenda kuibiwa. Lakini pia lazima muda mwingine usipambane sana, oh niende sijui kwa nabii fulani, sijui anitabirie utabiri fulani. Ukiwa unafanya hivyo, ina maana unajichelewesha. Maandiko yako wazi, unapozaliwa nyota yako ipo. Nyota yako ipo, italindwa ukianza kuyajua maandiko. Italindwa unapoanza kujitamkia. Unaanza kutamka hivi, kama Yesu nyota yake iling'ara mashariki, watu wakamletea uvumba na maneno, na mimi kwa vyovyote vile, kwa sababu wanakuambia kila andiko ni tafsiri ya maisha yako halisi. Kila andiko ni kitu ambacho kinakufanya uanze kuishi maisha halisi. Haya, Biblia ni maisha ya kiroho, lakini ili chochote kile unachokiona hapa duniani kinatokea kinaanzia kiroho. Sasa watu wa Mungu kwa nini wanashindwa na watu wa giza? Kwa nini? Yaani, yawezekana ni maswali mengi yanakuchanganya kwamba mimi ni mtu wa Mungu, namwamini Mungu, Mungu ndo mmiliki wa mali, mmiliki wa utajiri na ndo kila kitu kimeumbwa na yeye. Sasa kwa nini mimi nateseka alafu naona mtu wa giza fulani au mchawi fulani yeye ndo anamiliki pesa, ana majumba ya kifahari, amemiliki biashara, ana magari ya kusafirisha abiria ya mikoani, au muda mwingine ananunua hadi ndege, au ni kiongozi mkubwa serikalini. Sasa hayo maswali lazima ifikie hatua urudi kwenye maandiko. Unafeli nini? Changamoto yako ni nini? Kwa nini hautajiriki? Kwa nini haufanikiwi? Kwa nini haustawi? Kwa nini haupigi hatua? Na wakati maandiko yanasema wewe utakuwa juu, hautakuwa chini, utafanikiwa. Kwa hiyo lazima hapa turudi kwenye ishara za mbinguni. Kwa sababu ndio maana pale alikwambia ilitokea ishara mbinguni, na hapo malaika wakawa wanagombana na shetani. Malaika Mikaeli akagombana, lakini baadaye shetani alitupwa hadi mahali pake hapo kuonekana. Kwa hiyo kumbe shetani ameshashindwa, ila anachotumia ni ulaghai na udanganyifu. Uje umuulize mtu yeyote aliyefanikiwa kwa njia ya giza, uulize masharti yake, atakuwa ameua.
Masharti yake atakuwa muda mwingine anatembea uchi. Masharti yake atakuwa muda mwingine anakunywa hata mkojo. Masharti yake ni vitu vya ajabu. Shetani unahisi anakupa utajiri, lakini anaenda kutesa, anaenda kuumiza, anaenda kuwekea kwenye vifungo, anaenda kutengenezea mazingira ambayo utakuja uteseke maisha yako yote. Siri pekee ya ushindi ni kusimamia andiko. Hapo unaweza usimame hivi kwamba kama Yesu aliyezaliwa kwenye Bethlehem, na wewe umezaliwa labda Tanzania, na wewe sema na mimi nyota yangu ya mashariki lazima ing'are, lazima watu wa dunia, lazima watu wanitajirishe, lazima nistawi. Unapoongea kwa uhakika, unapokea kila chochote unachokihitaji hapa duniani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, itoke kwenye level ya kuwa mtu unaelia. Tutoke kwenye level ya watu tunaosindikiza watu wengine. Tutoke kwenye level ya kuwasindikiza watu wa dunia kila wakati. Hatumwamini Mungu, na wakati yeye ndo Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Sasa kwa nini watu wenye miungu wamshinde mtu mwenye Mungu? Kwa nini watu wenye mabwana wamshinde mtu mwenye Bwana wa mabwana? Nataka waumini, watu wa Mungu mnaofuatilia chaneli yangu, tuzidi kuzitafuta siri za mbinguni. Siri pekee ya kujua ni kutafuta andiko na kulisimamia. Na mimi kama hapa nakupa andiko, kama Yesu nyota yake ya mashariki iling'ara, wakamletea utajiri wa mataifa, basi na wewe kwa jina la Yesu Kristo, huyo huyo unayemwamini ambaye amekufanya mwanafunzi wake, amekufanya mtoto wake, amekufanya wewe ni mwanafunzi wake, kwa nini na wewe nyota ising'are? Kama wakina Petro walizidiwa na mafanikio, wakazidiwa na samaki hadi wakawaita majirani, kwa nini wewe ifikie hiyo level usikubali kushindwa kirahisi? Kama Yusufu aliweza kuja kuwa mfalme, alikuja kuwa waziri mkuu, wewe kwa nini ushindwe? Kama Daniel alikuja kuwa msaidizi namba moja, tuseme mshauri namba moja wa mfalme, kwa nini? Kwa hiyo ifike level kwenye maisha ya utumishi, I mean, maisha ya imani, tusiende tu kusindikiza watu, tusiende tu tusiabudu kama desturi, tusiende kama ilivyo desturi ya kuabudu, kuomba. Hapana, lazima tu ask, tu judge, tumuulize Mungu, tutake haki yetu, kwa sababu yeye anasema kupigwa kwangu mmekombolewa, mmepewa haki, mmetamkiwa ushindi, nyie ni matajiri, ni mabilionea. Sasa ule ule ubilionea, ule ule utajiri, lazima uombe, uhitaji, uchukue. Jiulize maswali, kwa nini nisiupate? Amesha kuambia utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Anakuambia baraka za Mungu utajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Sasa kwa nini wewe hufanikiwi? Kwa nini wewe hustawi? Kwa nini wewe hufanyi mambo makubwa kila siku? Wewe ni kusindikiza watu wengine. Ifikie level usikubali kusindikiza watu wengine. Rudi kwenye maandiko, ndo kuna siri, na hakika utashinda na kufanikiwa. Ndio maana siri hiyo hiyo nakupa leo. Chukua maji yako popote ulipo, chukua mafuta kokote uliko, chukua simu yako kokote uliko, na vibariki sasa hivi na baraka mbashara kokote kule duniani kote uliko wewe, amsha. Nakupa uhakika, katumie kwenye biashara yako, katumia kwenye kazi yako, katumie kanywe, tumbo lako litafunguliwa, maisha yako yatafunguliwa, kizazi chako kitafunguliwa. Nakupa uhakika, mkono wa Mungu haujawahi kutembea bila ishara. Ishara, miujiza na ufungulivu ndio mambo ya Mungu. Lazima utafanikiwa, lazima utastawi, lazima utabarikiwa. Amsha maji yako na mafuta yako, ni vibariki na simu yako, na kila mahali utakakosimama na kupa uhakika pata kuzalia utajiri na mafanikio, na kila chochote utakachokifanya hapa duniani hakuna kitakachoshindwa kufanikiwa. Mimi niamini, mwamini mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu ameandika kwenye maandiko, niaminini mimi na mtumishi wangu, na mimi namtumikia, mimi ni mtumwa kwa Mungu, mtumwa kwa Yesu. Amin, atatenda jambo hadi wewe mwenyewe ushangae. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mtu aliyeamsha maji, mafuta na simu, nakushukuru kwa kuwa haya sio mafuta tena ya kawaida, sio maji tena ya kawaida, wala sio simu ya kawaida. Vimegeuka kuwa ni vifaa vya baraka, vifaa vya kiroho vyenye baraka na nguvu za Mungu kutenda miujiza, ishara na maajabu. Kila chochote kibaya kilicholengwa juu ya maisha ya mtu huyu hakitofanikiwa, lakini kila silaha iliyofanyika juu yake haitofanikiwa. Lakini mambo mazuri, utajiri wa mataifa, uvumba, tunu, manemane, Vilivyovutiwa na Yesu, watu wa dunia wakavileta kwa Yesu, na mtu huyu atavipata kwa jina la Yesu Kristo. Kama wakina Petro walivyozidiwa na samaki hadi wakaomba majirani kuwasaidia, na huyu mtu atazidiwa na samaki kwa jina la Yesu Kristo. Kama wanafunzi wake walivyokosa kitoweo wakaleta, lazima kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alivyoombea mikate akaibariki na samaki watano na samaki wawili na mafuta na mikate mitano, wakala makutano hadi wakabeba vikapu 12 vikabaki. Na mtu huyu atapata ziada na ziada kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye uzao na kwenye kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kama mama alivyoweza damu yake kukauka kirahisi tu, aliyekuwa anateseka kwa miaka 12 kirahisi baada ya kumgusa pindo la Yesu, na mtu huyu amekufuata Yesu Kristo, atabarikiwa kupitia vifaa hivi vya kiroho, maji, mafuta na simu. Kwa jina la Yesu Kristo atapata utajiri wa mataifa, atafanikiwa kuliko kawaida, na nyota yake lazima itang'ara kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu kila andiko litatimia. Na wewe umesema ombeni chochote utapata, bisheni utafunguliwa, na ombeni chochote. Kwa hiyo haja specify, omba chochote unachokitaji. Kwa baraka hizi nilizoziachilia kwenye maji, mafuta na simu, katembee nazo, utastawi, utafanikiwa, utabarikiwa. Fuatilia maandiko, fuatilia kuyajua maandiko na kuyasimamia, na kwa hakika maisha yako yatakuwa salama na utafanikiwa kirahisi sana hapa duniani. Shalom, shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awastawishe. Acha kuogopa chochote. Kile unachokiogopa kinakuogopa ukianza kumwamini Mungu. Kile unachokihofia usikihofie tena. Waombee maadui. Yule yule unayemwogopa mwombee baraka. Mwombee baraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanakwambiaje? Mwombee adui yako, yule anayekuudhi mwombee na kumbariki, kwa sababu utapata thawabu. Na unapomwombea yule ni sawa umempalia makaa, kama Mithali inavyosema, kama Mathayo inavyosema. Baraka za Mungu ziko juu yako, laana haitakuwa na nafasi tena kwenye maisha yako. In Jesus name. Amen. Shalom.